Raila Odinga hakuandika barua baba zenu, hawazai nyinyi. Ni baba zako ama baba zenu na mama zenu walikuwa na enjoy wakati walikuwa wanakutafuta, kisha wakakuzaa wakakuacha. Sasa lawama, shutuma ni kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ndugu zangu kutoka Jacaranda,
Hii Jacaranda, niambie mtu mmoja Raila amesaidia. Niambie akishikana na serikali watasaidia nani?
Sisi kama wananchi lazima tushikane. Kushikana kwetu ni kuhakikisha kuwa ya kwamba ODM, Raila Odinga, William Ruto, Oparanya, Joho wote nyumbani.
Hakuna siku nitashutumu Mheshimiwa Raila Odinga kwa sababu sijafanikiwa kupata kibarua. Hakuna siku nitasimama nishutumu ukosefu ya ajira kule Jacaranda kwa sababu Raila Amolo Odinga. Vijana wenzangu kutoka kule bunge letu ya Jacaranda, ya kwamba tumepita mpaka. Tusiwe kama wale wananchi waliomkana Uhuru Kenyatta kule Central Kenya. Ndugu zanguni, ninawaonya. Leo hii wana Central wanajuta kumtusi, kumkana, kumdhalilisha, kumuibia Uhuru Kenyatta mbusu zake na kondo zake na kukata miti zake. Hii siasa ambayo imeingia kule Jacaranda ni siasa ya hopumbafu, tena wa hali wa juu, ya kwamba nikishindwa na jukumu langu kama mzazi, malalamishi yangu ni kwa Raila Odinga, hajaniajiri. Nikishindwa kupata kibarua, malalamishi yangu ni kwa Raila Odinga, hajaniajiri. Hakuna barua Raila Odinga aliandikia mzazi ya kila mtu azaliwe kisha waende kupiga mdomo kule Jacaranda. Ndugu zangu, muniwe radhi ya kwamba kama mbaya tuwaweka wazi, kaa nzuri tuwapongeza. Siwezi kaa yenye hinchi vijana wamekosa maadili, vijana wataka kujituma, ya kwamba vijana jinsia kikike wanajituma zaidi kushinda vijana wanaume. Ningependa kuambia mandugu zangu kutoka kule bunge la mwananchi Jacaranda, Raila Odinga pia ni baba, tena kuna jukumu lake na familia yake. Na kama Jacaranda ni mke ya Raila Odinga, hatajukumika. Na kama Jacaranda ni mtoto ya Raila Amolo Odinga, Mheshimiwa Raila Odinga hatajukumika kwa sababu Jacaranda ni mtoto yake. Na kama hilo Jacaranda pia ni mke wake, narudia tena, Mheshimiwa Odinga hatajukumika kama mme aliyeoa Jacaranda. Tutoke kwa siasa ya ujinga, siasa ya kumbafu. Kenya imeharibika leo kwa sababu siasa kama hayo, ya kwamba mtu alipora pesa zetu kisha akija nayo kununua vijana kwa vikundi vikundi, kisha hapati uongozi. Baada ya kupata uongozi, malalamiko, kilia, kila mtu anasiaga meno na kulia. Ningependa kurudia kuonya vijana wale ambao wanashutumu Mheshimiwa Raila Odinga ya kwamba Raila Odinga hakuwazaa nyinyi. Tafuteni baba zenu, tafuteni mama zenu, tafuteni waliowazaa nyinyi, kisha mnyoshe kidole ya lawama kwa baba yako ama kwa mamako. Raila Odinga sio mama yenu, Raila Odinga sio baba yenu. Siasa, nataka niwaambie vijana, siasa sio kanisa. Mkaa mjua kitu kama hiyo. Kukosa kwenu kupata ajira ndio furaha ya mwanasiasa. Nataka kuelewa vizuri. Na wakati mnafyetua mdomo mkimshutumu mwingine, mwingine analeta peni mbili ya kuwanunulia, Kisha muone huyu ni bora kushinda ule mwingine. Ndugu zangu wana bunge la Jacaranda, hiyo freedom, uhuru ya kuongea, uhuru ya kusema, ambapo unaweza simama kumkejeli Mheshimiwa Rais wa Jamhuri wa Kenya, unaweza kumkejeli kila mtu aliyelala kwenye sel miaka 19 ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Wakati huo baba zenu walikuwa wanalala na wake zao ama mama zenu kwenye kitanda zao, ya kwamba walikuwa wanakula roda na kuenjoy maisha. Wakati Mheshimiwa Odinga Raila hakatiwa kwenye korokoroni, amefungwa na pingo kwa sababu anatafuta uhuru ya kukomboa Kenya ili upate uhuru ya kusema. Kisha baada ya kupata uhuru, vijana hawa waliozaliwa mwaka 2000 hapa jana wamemea pembe. Sasa wanaona ya kwamba Raila Odinga anafaa kuajiri. Baba zao na mama zao wako wapi? Raila Odinga hakuandika barua baba zenu hawazai nyinyi. Ni baba zako ama baba zenu na mama zenu walikuwa na enjoy wakati walikuwa wanakutafuta, kisha wakakuzaa wakakuacha. Sasa lawama, shutuma ni kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ndugu zangu kutoka Jacaranda, lazima kuwe na skill, ufundi fulani. Kama huna ufundi, wewe ni useless. Ndugu zangu, mniwe radhi tena, sipendi. Nami pia huwa nakosoa Mheshimiwa Raila Odinga, lakini siwezi fuka ama kuvuka mpaka yangu kati yangu na Mheshimiwa Odinga ya kwamba nimekosa ajira, nimekosana mke, sasa lawama na shutuma kwa Odinga. Nimekosana wazazi wangu, lawama ni Odinga. Nimekosana ndugu zangu, lawama ni Raila. Hiyo jinga, upumbavu tupunguze na tuache. Kenya hii kama sio Raila kupigania haingefika mahali imefika. Hata kuna baadhi walio mamlaka, kama huyo Raila yupo leo hii, hayupo. Kama Raila yupo, hiyo bunge kwa sekunde moja iwezi onekana. Hiyo bunge la Jacaranda haiwezi onekana mahali popote, kwa sababu mtafinywa kisha bunge ipotee. Tupee mzee respect, hata kama amekosa tumpee respect. Ukosefu ya ajira kwa wale vijana sio makosa ya Odinga. My friend, laumu babako, laumu mamako, laumu jamaa yako, ujilaumu wewe mwenyewe kama kijana. Huwezi kaa ungoje Raila Odinga akupe. Anakupea nini? Una nini ambayo Raila Odinga anataka kupea? Jamii ya Gikuyu wanajituma, kisha wale wale ambao wanalia Raila Odinga ndio wanatukana wa Kikuyu. Ukweli semwe ndugu zangu, mahali imefika lazima tukomeshe ujinga kama haya. Wao ndio wanatukana wa Kikuyu. Wao Wakikuyu waizi. Kama wao si waizi, so waende waajiriwe pia, watengeneze yao ama waanze kampuni yao ama sako zao, ili wasaidiane, ili wakuwe tajiri. Kwa nini wale waizi ndio tajiri? Lazima ufunguke macho, wacha kuona Raila. Angalia shida yako binafsi kama kijana. Tatizo ni wewe, tatizo si Raila. Kuna vitu tunaweza rekebishana. Tatizo ya vijana wa Nyanza ni wao, wapiga kura pamoja ni wao ndio tatizo. Raila sio tatizo. Ndugu zangu, narudia, nyinyi mmetukana Wakikuyu zaidi zaidi. Hakuna siku nimeona Mkikuyu akisema Gachagua hajawajiri. Ila wanasema ya kwamba serikali imepandisha ushuru kwa sababu anajituma kufanya biashara. Wale vijana ndio wanasema kwamba Wakikuyu wanauza mali mali, sijui Dawa ya mende. Ndugu zangu vijana kutoka Luo Nyanza, msipofungua macho yenu, mwache upumbavu, ndugu zangu, mtajua ya kwamba bado mtapoteza. Inahitaji another 100 years, miaka 100 ndio mjue ni nini mnataka kwa akili zenu. Twende Kisii. Wakisii wanajituma. Ukienda hapa Kisii, ukienda kule Kisii, ukienda pale Kikuyu, ukienda pale Horia, ukienda pale Horia. Sasa wengine ambao wajitumi wanataka Raila Odinga hawakuje haoshe mama zao vyombo ndiye ajue sasa Raila Odinga anafanya kazi. Wengine ambao wataka kujituma wanataka Raila Odinga akuja fagie nyumba ya mama yao ndiye ajue kama Raila Odinga anamfanyia wao kazi. Wengine wameshindwa kujiendeleza kiwao binafsi. Wao wenyewe ndio wamesimama pembeni ya barabara wakishutumu Raila Odinga, wanataka usaidizi. Usaidizi gani wanataka Raila Odinga wasaidie? Kwa nini waseme tunataka usaidizi na aina hii? My friend, wake up. Mwamuke. Mwache mchezo ya kukaa kule Jacaranda kumshutumu Raila. Raila ana deserve yale ambayo anakula. Wakati mzee huyu alikuwa anateseka, baba yako na mama yako alikuwa anaenjoy kwa kitanda ili uzaliwe. Kisha ukizaliwa, lawama zote kwa Raila Odinga. Kwa Raila Odinga ni baba zenu. Laumu babako, laumu mamako. Kila mtoto akule kwa mlango ya mama yake. Raila Odinga anakula kwa mlango yake, endo kule kwa mlango ya babako na mamako. Raila Odinga sio baba zenu. Mwache ishutuma. Hala? Saa hii huwezi shikwa kiolela kolera kwa sababu Raila. Vitu zimebadilika hapa Kenya kwa Raila. Lakini siwezi, bibi ameninyima, sasa Raila Odinga pia ameingilia katikati. Hele? My friend, vijana kutoka Jacaranda, ninawaheshimu, tuheshimu huyu mzee. Ukosefu ya ajira, laumu serikali. Raila Odinga is not a government. Government is William Samoei Arap Ruto. Hii ndio wale, narudia, wakati Yesu alikuwa anasulubishwa na Wayahudi, ya kwamba wale walisema ya kwamba wanataka mwizi Barnaba, kisha Mesia walikubali asulubishwe. Ndio maana naona leo ya kwamba nyinyi pia hamtaki Mheshimiwa Odinga, mnataka Barnaba mwizi, ambao mmeacha Barnaba mwizi, sasa mnapiga Mesia ambaye ni Raila Odinga. Barnaba mwizi ambaye mmeacha hata deal na nyinyi vilivyo. Tafakari ya babu. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana wa Uhuru Kenyatta. Koma, Raila Odinga is not your age mate. Please respect Raila Amolo Odinga. Is deserve respect.